Tarehe 9 ya mwezi wa 4 tunakwenda kushuhudia mechi ya kibabe, mechi kubwa, mechi ya dabi, lakini hii inatambulika kwa jina la Mzizima Dabi. Ni timu mbili za Dar es Salaam zinakutana, Azam FC dhidi ya Mnyama Simba. Safari hii Azam FC ndio yupo nyumbani, yeye ndio mwenyeji wa mchezo huu akimkaribisha mnyama mkali wa mwituni Simba Sports katika mchezo mwingine wa kuisaka nafasi ya pili. Kila mtu anaitamani nafasi ya pili, lakini hususan Simba anaitolea macho sana nafasi hii, malengo yake akiwa kutaka kurejea tena kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tuko hapa na Othman Kazi kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, lakini kubwa zaidi vikosi vya timu zote mbili, lakini kwa kocha Juma Mgunda. Bana, tumeona boli linaanza kutembea Othman?
Linatembea. Ya boli linatembea sasa hivi.
Kuna kitu kimebadilika eh?
Mzazi unavyokuwa nyumbani inategemea utakavyoishi na watoto wako. Ukiwa mkali sana watoto wanakukimbia, au sio? Wanasema bana ameshakuja bana. Watoto wanajifungia chumbani. Hii mimi nilikuwa naiona kitambo tu kutoka kwenye benchi ya Benchika kuja kwenye benchi ya Juma Mgunda. Lazima ufahamu kitu kimoja kwamba Juma Mgunda ni mtu mwenye asili kutoka Tanga. Nature ya watu wa Tanga inafahamika, ni watu wenye very humble type of people. Lazima yes. Na naweza nikasema kwamba ni kati ya walezi bora kwenye jamii, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo Juma Mgunda anafahamu vizuri kabisa nini Simba walichokuwa wanakosa. Wakati wa Benchika tulikuwa tunaona wazi kabisa, yani ni mwalimu ambaye ana misimamo na alikuwa anataka CV yake isiharibike, lakini kwa aina ya wachezaji ambao Simba ilikuwa nao haikuwa class ya wachezaji ambayo Benchika alikuwa amezoea. Kwa hiyo ilikuwa lazima atumie ukali kuwasisitiza wale wachezaji nini wanachotakiwa wakifanye, unaona. But kuja kwa Juma Mgunda, Simba ni nyumbani kwake, anaifahamu in out Simba kuanzia management hadi technical bench pamoja na wachezaji, anajua jinsi ya kuongea na wale wachezaji.
Simba nyumbani kwako.
Naweza nikasema kwamba ametumia nguvu ndogo sana. Unamwona sasa hivi Kibu Dennis haumuoni kwenye lineup. Chama kama ilivyokuwa alikuwa na ban, hata kama alikuwa haumwi alikuwa amefungiwa mechi tatu, au sivyo? But yet Simba imeweza kupata matokeo regardless ya jinsi hayo matokeo yanavyopatikana, lakini unaona kabisa hawaruhusu defense yao hairuhusu mpinzani kupita kirahisi rahisi. So naweza nikasema kwamba Juma Mgunda anayo tija nani ya Simba.
Tathmini yako kuelekea kwenye mchezo wa Mzizima Dabi, Azam FC nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu, wote wakiitolea macho ile namba 2 pale kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ubora wa Azam unafahamika, lakini vile vile mnyama Simba nafahamika.
There's no easy derby. Hiyo lazima tukubaliane. Azam versus Simba tarehe 9 uwanja wa Azam Complex Chamazi, haitakuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa mno, yani utakuwa ni ushindani wa uhakika. Naamini kabisa kwamba ni moja kati ya mechi bora tunazoenda kuona kwenye ligi kuu ya NBC. But niseme tu kitu kimoja kwamba timu itakayojiandaa vizuri ndio itakayoondoka na point kwenye hiyo mechi. Labda ningeongeza kitu kimoja. Upande wa waamuzi wawe makini sana kwenye hiyo mechi, isifike sehemu timu moja ikatokea kuwanyoshea kidole waamuzi kwamba bana, tumefungwa kwa sababu hii, tumetoa draw kwa sababu ya waamuzi. Hapana, wajitahidi, tunao waamuzi wazuri wenye uwezo.
Naona kabisa kwamba wako waamuzi ambao watakuja kuchezesha hiyo mechi kwa mafanikio makubwa tu. Yeah.
Performance ya Azam unaizungumziaje? Tunashuhudia hawatumii mshambuliaji pase, kiungo mshambuliaji Faisal anafunga sana, lakini pia Jibril Sila.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Natoka nje ya mada kidogo, lakini to me ukija kuangalia Faisal Salum ameibeba Azam FC mabegani na anawafanyia kile ambacho uongozi ulikuwa unatarajia awafanyie. Yupo katika peak ya mafanikio. Faisal Salum huyu mimi namuona bora mara 6 ya Faisal Salum aliyekuwa Yanga, aliyekuwa Young Africans. Huyu ameibeba ile team wakati alipokuwa Yanga alikuwa anaibeba mara moja moja, lakini hapa ameibeba Azam FC kwa uwezo mkubwa. Lakini ukiangalia structure ya Azam Football Club wamejipanga this time. Wamejipanga. Coach Dabo wana kocha ambaye ni mmoja kati ya kocha wazoefu, kocha msaidizi, ni kocha msaidizi nadhani wa Azam pamoja na Josia. Yes, unaweza ukaona kabisa kwamba wamedhamiria, wanaitaka Champions League finali yao kesho kutwa.
Ni mechi nzito eh?
Vibaya mno. Yeah, ni mmoja kati ya mechi ambayo labda nikuibie siri. Mimi ndio nilikuwa Pilato wa mechi ya kwanza ya Simba Azam. Yes.
Mwanza kule.
Sio Mwanza, ilikuwa uwanja wa Uhuru. Ilikuwa uwanja wa Uhuru.
So ya msimu huu
Nasema mechi ya kwanza ya Azam na Simba wanakutana, mimi ndio nilikuwa Pilato wa hiyo mechi.
kabisa. Shughuli yake ilikuwaje?
Alikufa mnyama goli 2-0.
Acha basi.
Kwa nini? Si mimi nilikuwa mechi, mimi sina mechi bwana.
Yaani kipindi hicho mnyama alishindwa kumfunga.
Alishindwa kumfunga msimu wa kwanza, Simba alishindwa kumfunga Azam kwenye hiyo mechi. Yeah, so tutegemee chochote kinaweza kikatokea hiyo kesho kutwa.
Matumizi ya baadhi ya wachezaji vijana kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda, Barua, Karabaka, Ladack Chasambi, lakini pia Azam FC wana vijana wengi ambao wanafanya vizuri, Pascal Msindo, lakini Lusajo Mwaikenda na wengineo wengi. Unaona mchezo huu vijana wakienda kuwasha sana, na huku Mgunda vijana wake wako vizuri. Barua jana ametupia chuma ya pili.
Simba, Yanga, Azam hawasajili mchezaji kuja kukaa. Wanapomchukua mchezaji wanajua kwamba huyu mchezaji anakuja kutufaa. Lakini mara nyingi hutokea kocha ambaye anakuwa na timu atawatumia vipi wale wachezaji. Mgunda ni falsafa yake inafahamika, anapenda vijana, anapenda kuwapa fursa, anapenda kuwatengeneza kwamba wajiamini, au sivyo? Kwa nini asiwatumie hao wachezaji? Obviously atawatumia, lakini ukija kwa Azam, Pascal Msindo, nani Lusajo, wachezaji wa timu ya taifa, au sivyo? Kama wanaitwa mpaka national team, basi ni quality players. Kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea. Kwenye hiyo lineup yani mimi naona kabisa, yani kwa quality ya wachezaji mimi sina wasiwasi hata kidogo.
Kuna wachezaji bora.
Kuna wachezaji ambao wanaweza wakawapa matokeo.
Shukrani sana.
Nashukuru.